Huyu naye vipi?
Wivu baba.
Mbona amenuna amefula? Wivu. Mama wivu, wivu.
Nisiende kazini kivipi yani?
Mume wako kafanya nini? Amefariki. Mume wako amefariki?
Ili sio jengo la kulelea yatima hili. Hii ni nyumba hii, unataka ulipe kodi.
Baba, tumekuelewa, tuvumilie babangu.
Mambo ya kuelewa ya nini hayo? Wewe nimekwambia nyamaza, nazungumza na huyu hapa. Shikamoo ya nini? Toka hapa bana. Wewe.
Jamani mama yangu.
Kelele za nini? Kuna nini? Binti yetu amekumbwa na nini? Hebu twende tukamwangalie. Twende.
Ngoja niende huko.
So huko?
Ni huku. Tuingie ndani kidogo bwana.
Jamani mangu nachelewa.
Bye.
Bye.
Mwah. Hiyo chukua tena. Wewe mwanamke utaniua wewe. Unaona sasa?
Mume wangu, Kiokota amefariki.
Amefariki?
Unaniletea ndoto zako za alinacha mdogo wangu. Mimi yani umeota kabisa mimi nimegongwa na gari.
Haya.
Mimi nataka kodi yangu unajua.
Naomba univumilie. Nitakulipa pesa yako hivi punde.
Sasa sikiliza, naondoka hapa. Nikirudi hii sura yangu unaiona hii itakuwa nyingine kabisa. Si tunaelewana? Yaani hapa mimi nikifika kama una kodi utoe vitu vyako. Si unanielewa? Yaani ukisikia tu sauti yangu iko hapa. Hapa. Utoe, uanze kutoa mwenyewe vitu vyako kama una kodi. Sawa?
Sawa.
Kwani vipi baba?
Usijali mwanangu. Ananidai kodi yake. Na sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana. Sijapata pesa kabisa. Ila mimi huwaga namlipa vizuri tu.
Mume wangu, tukakope vikoba tumpe pesa yake, tunazalilika jamani.
Usijali mke wangu. Nyinyi ni familia yangu. Haupaswi kulipa wewe mke wangu. Mimi nitalipa. Unajua hawa vijana hawajui nini maana ya maisha. Angekuwepo marehemu baba yake au mama yake wangenielewa. Si unajua wameachiwa nyumba za urithi.
Tutamlipa lini mpaka anakuja kutudhalilisha hapa jamani mume wangu?
Nitalikamilisha hilo. Kuna mchongo tunausikilizia. Ukikaa sawa, mbona inaisha? Yaani hata haya maji sina mnayo tena. Shika tu.